Mfululizo wa wawekezaji kutoka nchi jirani ya Tanzania. Ujumbe huu ulipata kibali hii leo Rais Uhuru Kenyatta alipotangaza kutolewa kwa kibali cha kufanya kazi kwa Watanzania pamoja na kuondolewa kwa hitaji la visa katika juhudi ya kuwarai wawekezaji. Rais alikuwa akizungumza katika jukwaa la biashara ambalo pia lilihutubiwa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu.
Ari ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuiweka Tanzania katika nafasi tajika kibiashara ni wazi, akiwahi mikataba na Kenya baada ya kufanya mapito sambamba Uganda mwezi uliopita. Hafla ya siku ikiwa jukwaa la biashara ambako wote Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya na Suluhu Hassan wa Tanzania walijiunga na wadau wa sekta ya kibinafsi kubaini suluhu ya vikwazo aina aina vinavyotatiza uhuru wa kibiashara kati ya nchi hizi mbili.
Encourage diversification. We talked about this earlier, Your Excellencies. Diversification of our value-add sectors and encourage manufacturing rather than importation. We must differentiate ourselves through manufacturing and adding value rather than just simply selling what others elsewhere have made. That does not enhance our competitiveness.
Aidha, Tanzania ni mwanachama wa miungano miwili ya kibiashara, ile ya Muungano wa Afrika Mashariki EAC na Muungano wa Maendeleo ya Afrika Kusini SADC, mjazo mkubwa wa kibiashara wa Tanzania ukielekea ule wa Afrika Kusini.
Yangu Rais Uhuru Kenyatta, tumekubaliana kuweka utaratibu madhubuti wa kuzuia na kukabiliana na zile pirika pirika pale zinazotokea katika mipaka yetu wakati wa kuvusha biashara kwenda na kurudi katika nchi zetu mbili.
Aghalabu Kenya ni mwenyeji wa kampuni 30 toka Tanzania, huku Tanzania ikiwa na kampuni takriban 513 za Kenya zilizosajiliwa, jambo lililomsukuma Rais Uhuru kuamrisha Watanzania kuruhusiwa kuingia nchini bila vibali vya kufanya kazi ili kutekeleza biashara.
Uhuru wa kuleta na kufanya biashara zenu hapa bila kuitishwa business visa, bila kuitishwa work permit. Mufanye kazi nchini Kenya vile munayofanya nchini Tanzania. Haja tu mufuate sheria na kanuni ambazo zimewekwa.
Rais Uhuru vile vile aliamrisha kuharakishwa kwa suluhu ya mahindi yaliyodaiwa kuwa mabovu yaliyofungiwa mpakani kutoka Tanzania, akionya dhidi ya ushindani bali uboreshaji wa mazingira ya biashara.
And do the business. Mna bahati kwamba nchi zetu mbili, upande mmoja kuna uhuru wa kufanya biashara na upande mwingine kuna suluhu. Suluhu ya kuondosha vikwazo vya biashara. Kwa hiyo sasa mshindwe nyinyi.
Biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki bado haujawahi hata asilimia 20, jambo ambalo marais hawa wawili wameonyesha nia ya kujukumika kuboresha. Emmanuel Kutosi, Runinga KU.